Anko yupo? Huyu Mwarabu yupo eh? Taza. Taza.
Hey.
Hivi ndugu yangu.
Niambie.
Ah, safi.
Karibu.
Ah, asante ndugu yangu.
Karibu ndani.
Ah, hapa hapa.
Sawa sawa, karibu sana.
Taza.
Ndiyo.
Mimi bwana kiukweli nimetoka kwa mwenye nyumba yangu Mzee Momba. Sasa nikasema nisije nikazalilika, Taza wewe upo. Na nimekuja mpaka hapa. Na uzuri wake kidogo kijana wa dukani kaniambia yupo, kama Mwarabu yupo, yupo. Taza mimi nadaiwa kodi na Mzee Momba. Na unamjua mwenye nyumba yangu ule, mjumbe mwenye gubu vibaya mno. Nataka uniokoe Taza. Taza nataka uniokoe kweli kweli. Umeona kama wale walienda wale wameenda kwa mjumbe wale. Yule wa nyuma alobebwa, yule wa mbele yule alobebwa. Yule ni mtu ambaye yuko na mke wangu kwenye masuala ya mikopo mikopo kwa yanake. Ni mzingua, nikajua sasa kaja na askari, kumwangalia nyuma kumbe ni mwalimu. Umenielewa? Ndio anaenda kwa mjumbe kumaliza makesi, kwa watu wanataka kuchukua mavyombo yao. Na mzee Momba kidogo uzuri wake ukimpangaji mtu wake wa mtaani kwake hataki uchukulie vitu vya ndani. Kwa hiyo mimi nataka uniumbue kabla sijaumbuka. Taza. Mzee Momba mimi namlipa shilingi 30,000 kwenye chumba alichonipangisha. Sasa mimi nadaiwa miezi 6. Kodi ya miezi 6, no, nataka nilipe kodi ya miezi 6. Ni 180,000. Na kukopa wiki 2 tu na kurudishia hela yako. Niokoe. Sasa unakumbuka mimi nilivyokuokoa gari yako katika mafuta vile?
Kumbuka?
Nilikuwa na shilingi 2000 changu, nilikuomba hela boda boda.
Hapana, hapana.
Unipa 10,000 nikakimbia na pikipiki mpaka Sheli. Nikajaza mafuta nikarudi hadi pale. Nikachukua kopo nikakata nikaweka pale nikafungua kitenki pia ukaondoka zako. Sio kama gari ya Fadhili yule. Gari ya Fadhili si mpya. Umeelewa? Sasa hivi atambatamba nayo. Na geji itakuja kufa tu. Haimaanishi mambo mengine tunaweza tukutana asili, lakini lazima kwamba unilinde ndugu yako na kuomba.
Sasa ndugu yangu nisikilize. Sawa? Usio na wasiwasi. Ila una uhakika utanilipa?
Wiki 2 tu, haki ya Mungu tena nakwambia. Haki ya Mungu. Nakwambia ile kweli, wiki 2 tu. Taza unampigia nani tena simu mpaka kuzalilishana, usiniumbue ndugu yako. Mambo ya asili ya kiume ni unampigia nani mtu mwingine?
Hapana.
Sikia mtu tena simu.
Mambo ya mitandaoni, wewe usio na wasiwasi. Tulia. Hebu nitajie namba zako.
Ile ile.
Ehe, ngapi ngapi?
8 8 8 0 4 5 5. Namba yangu ile ile. Jina Kipenyo Zuberi.
Okay.
Ah, namba asili siwezi kuangalia. Siwezi kuangalia namba asili. Siangalii namba asili. Kama tuheshimu. Tayari.
Tayari, angalia simu yako. Ila uhakikishe unanilipa bwana. Wewe ni ndugu yangu.
180,000.
Hakuna shida.
185,000. Na ya kutolea wewe.
Ya kutolea kabisa, hakuna tatizo.
Mungu akubariki.
Uhakika.
Uhakika kabisa.
Hamna tabu. Sawa?
Huyu pia ni wa kwako? Ndio yule ambaye mamake yule amekuwa mambo mama mzima.
Wako. Basi hamna tatizo, tutawasiliana.
Ujambo? Haina shida, haina shida.
Karibu lakini.
Ah, asante, asante.
Haya.
Yaani amefanana mama yake huyo. Amefanana sana yule mama yake. Yaani amefanana mama yake kweli. Wewe uko wapi? Hem, njoo kwenye kibanda tunachokutanaga hapa bebi wangu. Niko vizuri, njoo, niko vizuri. Niko vizuri, njoo, niko vizuri, nakwambia njoo kwenye hiki kibaa hiki. Njoo na hali ya hewa si unaiona hii hali ya hewa unaiona bebi wangu unaiona? Sio paka niende nyumbani zitaisha, unamjua yule mwenzio naye kichaa yule. Haya njoo. Dada. Habari. Sasa mimi nataka ile ya shilingi 2000 si ipo ile? Ambayo kichupa kizima kwa shilingi 2000 si ndio? Nusu si mnapimaga ile? Napimaga nusu ile. Niwekee ya buku. Niletee hapa sasa hivi kwa sababu kuna mtu anakuja hapa. Huyo mtu akifika nataka msikize, muulize anakunywa nini, anywe chochote ila asijue kama mimi nimekunywa ya buku. Jirani. Kingine jirani, mambo ya nyumbani kule yasifike nyumbani. Ya huku yabaki huku huku jirani. Huyu anayekuja ni mpenzi wangu, yule ni mke wangu, shoga yako. Sasa takuchukia. Ete ya buku. Kikawaida ukipata hela lazima utumie. Na ukipata hela kidogo, ndio nimekopa, lakini lazima kidogo nipoze moyo.
Nifanye mambo yangu. Leta. Yaani kuna muda jirani, muda mwingine najuta kwa nini hata umekuwa jirani yangu. Hii ya buku kweli. Haya. Haya, asante. Kikawaida ukipata hela lazima ujiachie. Maisha nataka ujipe. Wow. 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 Umependeza. Kama nilivyokuambia mpenzi wangu, nina hela. Yes, yani leo agiza chochote, kunywa chochote, kula chochote. Nimefanya kazi kwa wazungu huko, nimelipwa dola na hela, na nimekwambia awali, wahi kufika, tukae tuzungumze, then tuendelee sehemu tunakutanaga pale kwenye 10,000 10,000 leo sipataki. Nataka nikupeleke sehemu yenye AC. Alafu pale kwako pale kesho nakupigia simu board. Kwa sababu kuna muda nisikia uliniambia sio jirani yako anasema sio anasikia kelele sio watu kama tunakulamiwa. Ehe, ile sio nzuri. Nataka leo kwanza ukae sehemu yenye AC. Leo nataka ni enjoy nipate vitu vyangu nile jambo kwa utuo. Leo nina hela baby wangu. Sasa wewe nataka mudumu. Hey. Ule unachosikia kukila, unywe unachosikia kukinywa. Nina hela.
Dada, karibu na kunywa nini?
Si chochote.
Nimekwambia kunywa chochote.
Si chochote.
Yaani kunywa kinywaji unachosikia chochote.
Hapana dada.
I pay.
Unaweza ukaenda. Sawa.
Una shida gani? Mimi nikwambia kunywa chochote. Sasa unaniambia nimekwambia kunywa chochote, kula chochote. Leo nina hela. Nimetoka kufanya kazi kwa wazungu huko. Nimelipwa madola.
Najua. Lakini leo sihitaji kutumia chochote kile. Na maongezi na wewe muhimu sana.
Umeniambia kuna kitu nataka kuniambia.
Ndio.
Before hujaniambia hicho kitu, mimi nataka hapa kwanza tu enjoy tu.
Ndio nataka nikwambie leo. Mbona Belina, rafiki yangu umefika.
Sijachelewa.
Karibu, niko hapa. Karibu.
Salama. Ndio umemwita huko.
Kipenyo. Huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Belina. Belina, shemeji yako anaitwa Kipenyo.
Nashukuru kufahamu shemeji yangu.
Belina, agiza chochote unachotaka kunywa.
Mimi henken tu.
Heineken.
Ndio.
Heineken.
Kipenyo, rafiki yangu huyo.
Sasa mimi namleje huyu Heineken? Nani Heineken huyu kweli?
Ndio, mimi sijisikii kunywa.
Mimi nimekwambia uje kunywa wewe.
Hapana. Hemu agiza bwana rafiki yangu.
Wewe. Nisikilize. Yaani mimi kwamba ni wewe unywe anywe rafiki yako, mimi nimnunulie rafiki yako.
Ndio. Ndio.
Mimi.
Atakuja baada yangu.
Yaani mimi Kipenyo hela zangu nimnyosha rafiki yako. Dada, nikwambie kitu. Unajua sasa hivi hali ni ngumu. Hali uchumi hauko rafiki sana na marafiki wa watu. Mimi nimemwambia mpenzi wangu kiukweli kabisa, nisikize mimi hata kama yuko hata vaa viatu vyangu dada. Yaani wewe vaa viatu vyangu mimi. Niambie bibi wangu uko wapi? Njoo mimi leo nina hela. Nataka uje kula chochote, unywe chochote. Sasa eti amefika hapa nashangaa amekuita na wewe. Ah, mimi nalala na wewe. Wewe mimi mpenzi wangu, mimi mpenzi wako.
Kipenyo.
Tunajuana. Sasa unakuja yani kwamba wewe usiri wewe
Rafiki yangu huyo.
ni heri ningemwita yule kuliko hata wewe. Nisikize mpenzi wangu, rafiki yako siwezi kumnywesha pombe rafiki yako mimi. Yaani tafuta hela kwa mbadala yako wewe.
Badala yangu mimi.
Kwa siku kama wewe haupo nimwite.
Au matusi. Matusi hayo.
Nisikilize. Mimi siwezi kumnywesha pombe mtu huyu. Mimi huyu simjui. Huyu ni rafiki yako wewe. Yaani mimi nakuita wewe unamuita mwenzio. Hapa.
Mbona unakuwa na kubwa hadi baa wewe?
Hakuna cha kubadi ba.
Yaani ubadiliki.
Hela ndo nasema sibadiliki. Dada samani hela mimi unaona hii? Sawa ndio ni short ya gharama, of course nimenunua gharama kubwa sana, of course, yes I am. I have a money, I spend my money now. Lakini siwezi kumnunulia mwanamke wa mtu Heineken. Hiyo ni ngumu. Mimi sikununulii pombe. Ukweli ndio huo.
Kipenyo matusi.
Jamani, kwa hiyo mmeniita hapa kuja kunitukana na mmekuja kunidhalilisha.
Hapana.
Kwa nini nimekwambia siwezi kujinunulia hiyo henken hapa?
Hapana rafiki yangu.
Ani?
Kama wewe kama uko kwanza kununua Heineken ungekaa kule katika meza nyingine kule, meza ziko kibao.
No.
Meza kila sehemu ipo, usimfokee kwanza.
Yaani Msione kama mimi nashindwa kujinunulia hiyo henking. Ninaweza kujinunulia hata baa nzima, naweza nikanunua hizo henking. Na sio kunidhalilisha hapa, angalia watu wanavyoniangalia mimi hapa. Wewe, inatosha.
Delina rafiki yangu, sio hivyo.
Inatosha.
Una nini?
Ina mimba yako.
Una mimba wewe ngoja. Ana mimba yangu. Sasa mke wangu akijua itakuwaje Mungu wangu?